بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى. الصلاة والسلام على حبيبنا محمد مصطفى وعلى آله وأصحابه أولي العهد والتقى والوفاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا سيد الرسل تب نفسا بطائفة باعوا إلى الله أرواحا وأبدانا، قالوا السفينة فما ضلوا وما وقفوا، وكيف لا وقد اختاروك ربانا. أيها المسلمون الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. واعلموا أن لباس المرء تقوى ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ويوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. وقال صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. رواه مسلم. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Dhulqaada, katika ile miezi minne mitukufu, mmoja ni Dhulqaada na wa pili ni Dhulhijja. Ikiwa leo ni tarehe 7 kwa wale ambao waliona mwezi kwanza, au tarehe 6 kwa wale ambao waliona nyuma. Mwezi wa Dhulqaada ni mwezi wa kihistoria, mwezi ambao una matokeo matukufu makubwa ambayo ndani yake amehusika Mtume sallallahu alayhi wasallama, amehusika na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Lakini binisbati al-yawm, kwa nisba ya siku ya leo tutazungumzia mada tofauti, ili tuweke mada ya mambo ya Dhulqaada katika Jumaa ya pili ya mwezi mtukufu huu, kwa sababu tunataka tuende nayo mpaka mwezi umalizike. Kwa hiyo tumepanga tusianze Jumaa hii, tuanze Ijumaa ya pili. Khutbatuna al-yawm ikhwani almuslimin, khutba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu, sawfa natahaddath haula ahmiyati sujud, tutazungumzia umuhimu wa kusujudu. Ukitizama Muislamu namna atakavyoswali, lakini lazima atasujudu, ikiwa ni sala ya faradhi, ikiwa ni sala ya suna, lazima aweke bapa lake la uso chini ya ardhi, isharan litadhallul, Kuashiria amejidalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Ibilisi alipoamua sujudu alikataa, kwa sababu hakutaka kujidalilisha kwa Mwenyezi Mungu, hakutaka kujiweka chini, akataka baki pale pale juu. Wakati sivyo, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati unashuka. Kwa hiyo ukishapanda kubali matokeo, na ukishashuka kubali matokeo. Kwa hiyo tadallul hakuitaka Ibilisi, akaona hapana, mimi nimesujudu katika arshi ya Mwenyezi Mungu, hakuna mahali nimebakisha. Sasa hiyo haitoshi mpaka nimsujudie mwanadamu. Lakini lao wangejua utukufu wa kusujudu, lama taraka hadha al-amr, hangeacha ile amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi leo tunataka kujua umuhimu wa kusujudu, isije ikapita mwanadamu akawa anasali tu, lakini hajui kile anachokifanya kina umuhimu gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Sharafu aliopewa Adam ilikuwa ni ya kusujudiwa. Ule utukufu aliopewa Nabii na Adam, utukufu aliopewa Nabii Adam, alipewa utukufu kwa ishara ya kusujudiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumwonyesha Ibilisi kwamba mimi ndo napandisha watu na mimi ndo narudisha watu, mimi ndo nampa mtu utukufu na mimi ndo namdalilisha. Sasa kiumbe changu hiki nimekiumba mwenyewe kwa mikono yangu, kwa ni kitukufu hiki, na utukufu wake umetokana na kile anachokijua wewe hukijui. Wa allama Adama al-asmaa kullaha, Allah Subhanahu wa Ta'ala alifundisha Nabii Allah Adam majina yote, kisha akawaita malaika pamoja na Iblis, akamwambia ambiuni biasma'i haula in kuntum sadiqin, hebu nisomeeni majina ya vitu hivi kama ni wa kweli. Sababu mimi nilipotaka kumuumba mwanadamu nyinyi mlikuja juu mkanifuata mkaniambia, Allah, usiumbe huyu mwanadamu kwa sababu huenda ni kiumbe kitaleta ufisadi, kitamwaga damu kama walivyomwaga damu majini. Sasa usitoe amri hiyo ya kuleta kiumbe hicho, kitaharibu dunia, kitafanya ufisadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubishana na wao, akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi Allah najua kile ambacho nyinyi hamkijui, kwa sababu nyinyi muona hapa tu, mimi naona mbali, mimi naona mbali. Na hapa tunafundishwa mwanadamu siku zote asiwe na siku ile ile tu, afikirie future. Maisha yako usiweke katika level moja tu, fikiria na baadaye. Al-yawm madha ba'da al-yawm, madha ba'da al-yawm, yani kila siku uwe na tatawur, development. Sasa naambia inni a'lam ma la ta'lamun, mimi najua nyinyi ambacho hamkijui. Kwa waliposhindwa malaika kutaja yale majina, sasa ikaja amri ya kumwonyesha Adam ni mtukufu, sababu Adam aliwatajia majina. Qala ya Adam anbi'uhum biasmaihim, Ewe Adam, hebu watajie majina yao. Akawatajia. Sasa kwa ajili ya kumheshimisha akawaambia, basi nyote nyinyi msujudieni huyu. Sijda, taadhim. Kwa hiyo yule ambaye anafanya kizuri siku zote hupewa zawadi. Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumpa zawadi Nabii Allah Adam, zawadi ya malaika kumsujudia, tashrifan wa ta'dhiman lahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu vinasujudu vyote vilikuwa duniani, ardhini na vilikuwa mbinguni. Min dabbatin, katika wanyama wa aina yote, wa miguu minne, wa miguu miwili, mwenye kutembea kwa matumbo na manyoka, mainge, zote hivyo vinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu, na malaika wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum la yastakbirun, wala hawamfanyii Mwenyezi Mungu kibri, hawafanyi kibri. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamwogopa Mola wao wale uko juu. Wanasujudu, wanatekeleza amri ya kusujudu kwa sababu wanamwogopa Allah. Leo watu wanaacha amri ya sala, maanake wameacha kusujudu. Hata hofu haipatikani katika moyo wa mwanadamu kujua mimi sasa hivi ni wakati wa sala, Mwenyezi Mungu ananihitaji. Sasa nasema wahum la yastakbirun, hawana kibri, wanafuata amri. Wayafaluna ma yumarun, wanafuata kila ambacho wanaamrishwa. Allah aliamrisha wasujudu, taban wanasujudu. Basi ndugu zangu Waislamu, katika dunia kama hii, fanya chochote utakachotaka kufanya, lakini usisahau kumsujudia Mola wako, usisahau. Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia wasjud waqtarib, katika Surat Al-Alaq Allah anasema wasjud waqtarib, sujudu na ujisogeze karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana imekuja katika hadithi Mtume anasema akrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, wakati mwanadamu yuko karibu zaidi na Mola wake ni wakati amesujudu. Ukitaka kuwa karibu na Allah ni wakati umesujudu pale, hapo Allah yuko karibu na wewe sana. Faakthiru duaa, basi pale kwenye sijda muombeni Mungu sana. Unapokuwa uko pale sijda pale, lete dua pale, sema shida zako pale, sema mahitaji yako pale, hapo hapo ndo Allah ako karibu na wewe. Akrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Na Mtume hasemi uongo, anachokizungumza ni sadiq, ni kweli. Sasa wewe unatafuta kumwomba Mungu wakati gani?
Hata ukainuka usiku, lakini wakati Mungu karibu zaidi na wakati umesujudu. Hata ukakesha mchana na usiku, lakini wakati Mungu ako karibu na wewe zaidi ni wakati umesujudu. Amekuja sahaba anaitwa Thauban. Ni sahaba alikipenda sana kuuliza faida kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio masahaba walikuwa wao hawanyamazi. Akiona kuna kitu anatarajia kujua, anahitaji kujua, yeye anauliza, hanyamazi, kwa sababu walikuwa na pupa na khera na dini. Sasa siku hiyo akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin a'maluhu yudkhiluni aljannata, hebu nieleze amali gani nitaifanya mimi itaniingiza peponi. Ile amali ambayo mimi wajua nikishaifanya amali hiyo, kitendo ambacho wajua nikikifanya kitendo hicho ya Rasulullah, Allah ataniingiza peponi. Na mimi kitendo gani hicho ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, alaika bikathrati sujud, sujudu sana. Thauban, unataka kuingia peponi, sujudu sana. Nini maana yake? Asali, fanya ibada, sunna zisipite. Kuna sunna zulwudu, kitawadha, na kuna raka mbili za udhu, sali hizo raka mbili. Ukiingia msikitini kuna tahiyatul masjid, sali hizo raka mbili, sujudi Allah. Kuna sunnatu qabliya na ba'diya, zile arrawatib, sali hizo. Alaika bikathrati sujud, sujudu sana, kwa sababu wewe unataka pepo, basi sujudu. Usiwe na mchezo kabisa na sijda, usiwe na mchezo kabisa. Mtume hakumwacha hapo, anamwambia fa innaka, kwa sababu wewe la tasjudu sajdatan lillah, hutosujudu sijda moja kwa ajili ya Allah, illa rafa'aka Allahu biha darajatan, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa sijda yako ile moja uliosujudu anakupandisha daraja. Wa khatta anka khati'atan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia dhambi lako. Ile sijda moja ile unapandishwa daraja, na hiyo hiyo sijda moja unasamehewa, unapata msamaha wa Allah. Kwa siku tunasali sala ngapi ndugu zangu Waislamu? Tunasali sala tano. Ukipiga kwa haraka haraka sala tano hizo ni sijda 34. Sijda umesujudu mara 34 kwa siku hii moja. Hizo ni daraja ngapi umepanda? 34 kwa siku hii moja tu. Kupiga kwa wiki hizo ni sijda 952. Sijda 952 kwa wiki. Kupiga kwa mwezi, ndugu zangu, utakuta ziko nyingi, na kila sijda Mtume anasema ni daraja unapanda. Ile pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Si moja. Pepo ya Allah ina daraja, na daraja ya kubwa huko ni huko Firdaus. Daraja kubwa ni Firdaus. Sasa daraja kubwa ni Firdaus, alafu kuna zile za huko chini chini. Unatakiwa Muislamu ukimbilie kule juu, usikimbilie chini. Chini ni jahannam, unakimbilia kule juu. Leo salatu dhuhuri imekupita, leo salatu al-asri imekupita. Na sizungumzie msikitini, nazungumzia kupitwa kwa swala, kwa sababu kuna watu anaweza kuwa hajakuja msikitini lakini nyumbani ameswali. Kuna mtu anaweza kuwa hajakuja msikitini lakini kazini kwake ameswali. Sasa mimi sizungumzii kuja msikitini, nazungumzia kuswali. Elewa vizuri eh? Nazungumzia kuswali, sizungumzii kuja msikitini. Hata alokuwa yuko msituni kule analisha, anasali kule, anadhini kule, anakimu, anasali. Hatuwezi kusema kwa yule hajaswali, la, kaswali. Mahala popote Muislamu anasali, ni msituni, ni kazini, ni msikitini, ni nyumbani, popote. Kwa hiyo alimuhimu ni swala ipatikane. Sasa Mtume anasema wewe kila sijda ukisali, basi unapandishwa daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala na unasamehewa madhambi yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sijda ile moja. Na vinavyosujudu, ndugu zangu Waislamu, tusione kwamba ni sisi peke yetu. Unajua labda anasema wanaosujudu ni binadamu tu. Viko viumbe navyo vinasujudu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya imesema min dabbatin, dabba, wale wanyama wenye kutambaa, nyoka pia nao wanasujudu, wale ni viumbe vya Allah. Malaika tulivyoona katika aya, wanaambia na Allah wamsujudie, na mpaka sasa wanasujudu. Bali hata majabali pia na miti, bali hata jua na mwezi, bali hata nyota. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ard, hivi hujaona wewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinamsujudia yeye vyote, kila ambacho kiko mbinguni na kila ambacho kiko ardhini. Washamsu, na jua, ili jua hili linamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niliwahi kuambia hivyo, niliwahi kuambia hapa kwamba ili jua linapozama linaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linasujudu, kisha linamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho nitoke ama nisitoke? Na kama ni kutoka, natoka mashariki kama kawaida ama natoka magharibi? Upo washamsu, na jua, walqamar, na mwezi vile vile unamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanujumu, na nyota zinamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hatukuona kwenye kisa cha Nabii Allah Yusuf? Nabii Allah Yusuf aliota jua, mwezi na nyota vinamsujudia yeye. Inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum. Sikiliza sigha hiyo, Allahu akbar. Raaituhum, si raaituhunna. Mimi nimeota nyota 11 na jua na mwezi vyanisujudia. Raaituhum li sajidin. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ndoto, lakini aya yathibitisha kwamba pia nao wasujudu. Waljibal, na majabali yanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya majabali. Sasa ikiwa jabali la sujudu, ndugu yangu, kwa nini wewe huwezi kusujudu? Unaona uzito gani wa kuweka kichwa chako chini pale ukasujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Una uzito gani? Washajaru, na miti, hii miti inamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuliwahi kusema kwamba pia nayo inamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii miti. Wadawabu, na wanyama wote. Wa kathirun minan nas, na watu wengi katika watu wanamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jua ambalo hata halina amri ya ibada, lakini linamtambua Allah, linasujudu. Mwezi ambao hautokuwa masuhulia siku ya Kiyama unasujudu. Majabali ambayo hayataulizwa chochote siku ya Kiyama yanasujudu. Wewe mwanadamu ambao kesho utasimama mbele ya Allah utaulizwa, unashinda kusujudu. Tizama, leo ni yaumul Jumaa, tizama msikiti, tizameni msikiti ndugu zangu Waislamu, siku ya Juma, si Jumatatu, Jumanne, siku ya Juma. Hasara, wallahi ni hasara sana. Siku ya Ijumaa, yaumul Eid, watu wanakuja namna hii, hasara. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa amri kali sana, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au. Tizama, fas'au, nendeni kwa haraka. Lakini sisi tunafanyaje? Tunakuja tu pole pole wenyewe, yaani kama vile ni siku ya kawaida kabisa. Oh, Ijumaa si siku ya kawaida ndugu zangu, Ijumaa si siku ya kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu yawmin talata alayhi shams yaumul jumaa, bora ya siku ambayo jua limechomoza siku hiyo ni siku ya Ijumaa. Yaani jua limechomoza Jumatatu, limechomoza Jumanne, Jumatano, Alhamisi, lakini ikifika Ijumaa ndio siku bora jua limechomoza. Siku aliyoumbwa baba yako unaidharau. Siku aliyoumbwa baba yako unaidharau. Nabii Allah Adam. Nabii Allah Adam aliumbwa siku ya Ijumaa baada al-asr. Baada al-asr aliumbwa Nabii Allah Adam. Sasa siku tukufu kama hii kaumbwa Nabii Allah Adam, wewe unakuja saa ngapi? Lazima tuambiane ndugu zangu, hakuna mwingine ambaye atakuja tuambie, sisi wenyewe tuambiane tu. Ilitakiwa sasa hivi ikifika saa 6:30 msikiti hata hauna nafasi, huna nafasi, kumejaa kweli kweli.
Siku ya Ijumaa ni siku hadi malaika pia wanahudhuria. Malaika wanakuja misikitini, katika misikiti na madaftari, yaktubuna asmaa alladhina yadkhuluna almasajid, wanaandika majina ya wale wanaoingia msikitini siku ya Ijumaa. Wewe unakuja saa 7, utaandikwa na saa ngapi? Unakuja saa 7 utaandikwa na nani? Wenzako wameandikwa na malaika. Wasbiru walikuwa na Ustadh Ali, aliandikwa na malaika na aliandikwa Ustadh Ali, nani bora? Sasa hali ya Uislamu imekuwa namna hii siku ya Ijumaa, siku nyingine itakuwa ni zaidi. Na ndio maana tunazungumza kusujudu. Watu wakishatambua umuhimu wa sijda, basi watatambua umuhimu wa ibada. Qala Abu al-Ali anasema, ma fi samai najmun wala shamsun wala qamarun, hakuna chochote mbinguni, jua, mwezi na nyota, illa yaqa'u lillahi sajidan, vyote hivyo vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Wa amma aljibal, ama majabali, haya majabali, washajaru, na miti, fasujuduhuma bifai'i dhilalihima anil yamini washimali, kusujudu kwa majabali na miti ni vile vivuli vyao vikielekea upande wa kulia na kuelekea upande wa kushoto, ndo kusujudu kwa majabali. Sasa wewe unapokaa kwenye mti unaona kuna kivuli kizuri hapa, unakaa pale, ule mtu umesujudu, heshimu pale. Na ndio maana imekuja katika hadithi kwamba hufai kukojoa kwenye mti ambao una kivuli, kwa sababu kwenye ibada ule mtu umesujudu, wewe unakuja pale kupiga kojo lako. Lakini sisi tunakata miti tu ovyo. Miti iko kwenye ibada. Hii miti wewe unapata hewa nzuri bwana, unasema alhamdulillah, wewe mtu una kivuli kizuri sana. Umemsujudia Allah, ndio maana unasikia kivuli kizuri. Ha? Msujudia Allah, unasikia kile kivuli kizuri, umetulia pale mwenyewe. Basi ndiyo kusujudu kwa majabali na miti. Sahaba Abu Darda anasema, laula thalathun ma ahbabtu baqaa fi dunya, lao si vitu hivi vitatu, wallahi singetamani kuishi duniani. Yaani hivi vitatu ndo vimempelekea kupenda kuishi duniani, lakini hivi vitatu vikiondoka hataki kabisa kubaki duniani. Cha kwanza, siyamu fi shiddati al-har, kufunga wakati wa jua kali. Anasema anapenda sana. Sisi Ramadhani ikiingia mwezi wa jua tushaanza kusema tayari, Ramadhani ya mwaka huu tutakipata pata sisi. Abu Darda anasema siyamu fi shiddati al-har, mimi ndo napenda, uhibbu an asuma shahra ramadhana fi shiddati al-har. Sisi tunalalamika, acha kwanza nitulie tulie bwana, saumu ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo sasa tutaanza inshallah. Mbali kabisa sisi na masahaba. Kisha jambo la pili anasema wasujudu fil layl, na kusujudu wakati wa usiku, watu wamelala.
Ule umeinuka umeshika udhu wako, umesujudu pale, unalia na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema napenda sana, na lao ingekuwa hakuna usiku basi ningechukia dunia. Kuna watu ikifika asubuhi hana raha, anatamani siku zote iwe ni usiku tu, siku zote iwe usiku. Ambapo kuna mashehe zetu wanaitwa Jamalul Layl, sema tarehe yake ilikuwa usiku ndo anafanya ibada, akaitwa ngamia wa usiku. Usiku ndo wakati wa kufanya ibada, kwa sababu ndo Allah sasa anashuka, anauliza nani anataka msamaha nimsamehe, nani anataka chochote nimpe, nani? Sisi tumelala maskini ya Mungu. Sasa anasema lao ingekuwa siku sujudu usiku, singependa kabisa kuishi dunia. Cha tatu anasema wa mujalasatu salihin, na kukaa na watu wema. Lao duniani hakuna watu wema, basi mimi bora nife. Sisi tunakaa na watu gani? Wale tunaokaa nao ni wema? Lazima waangalie. Katika khutba zilizopita nilizungumza huko masala ya khulla, urafiki. Nani unamfanya rafiki? Nani unakaa naye? Nani unashirikiana naye? Nani unafanya naye kazi? Nani unatembea naye? Nani? Kwa sababu anil mar'i la tasal sal an qarinihi. Shairi anasema anil mar'i la tasal sal an qarinihi, usimuulize mtu tabia yake, muulize tabia ya rafiki yake, kwa sababu ikiwa rafiki yake ni mwema, basi naye ni mwema, lakini kama rafiki mbaya, naye mbaya tu. Sasa rafiki yako namna gani? Unajipima sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alimuuliza Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Huyu alikuwa ni miongoni mwa wale masahaba wanaokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna Anas bin Malik alikaa na Mtume miaka 10. Mwingine ni Rabia ibn Ka'b. Huyu kazi yake ilikuwa ni kumletea Mtume maji ya kutawada na haja ndogo ndogo. Mtume alikuwa na masahaba amewapa kazi za kumfanyia. Si eti kwa kweli bosa, wenyewe walitaka. Sasa mmoja ni huyo Rabia alikuwa akimletea maji ya kutawadha. Siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwita Rabia akamwambia omba. Akamwambia omba unachotaka. Mtume anakwambia uombe unachotaka. Hebu tupige mfano tu wa kidunia sasa. Mfano tu wa kidunia, amekuja mtu mkubwa hapa. Tunajua kabisa ni mtu mkubwa. Alhamdulillah, uwezo labda ako nao. Alafu ainue tu mmoja wetu hapa. Amuulize wataka nini shekhe? Tasawar hiyo kadhia. Nauliza tu wataka nini? Kile unachotaka kitatimia, wataka nini? Basi kila mtu atataja mambo yake hapa. Kuna yule atataja nini? Senti, atataja gari, atataja nyumba, atataja, kila mtu atataja kile anachotaka. Lakini tizama, Rabia anaulizwa na Mtume, wataka nini? Sema. Subhanallah, amesahau kabisa kama kuna dunia. Unajua naomba nini? Asema as'aluka murafaqataka fil janna. Ya Rasulullah, Naomba niwe na wewe peponi basi. Subhanallah, subhanallah. Mtume akashangaa, akamuuliza awa ghaira dhalik, hakuna nyingine, ni hilo tu? Qala huwa dhak, hilo tu ya Rasulullah, nataka niwe naye peponi. Hebu tuchukue sasa, Mtume amefufuka, amekuja hapa na kuuliza wataka nini? Rasulullah, mimi nataka uniombee nisife. Israeli akuja sinione bana. Yaani tunaomba vitu hata kando kabisa, lakini Rabia anasema nataka kuona wewe peponi. Kitu ghali. Na hili swala la kuulizwa utaka nini huwa ni swala gumu sana. Wakati wengine unaweza feli, kwa sababu huwa amekufunga sasa. Ujifikirie wewe wataka nini sasa. Unajua tafadhali akwambie kuna vitu hivi vitatu chagua, kuliko ambao wataka nini. Sasa kama moyo wako ni naqii msafi, basi utakueleza katika kitu kizuri. Ni kama moyo wako ni mchafu na roho mbaya, moyo mgumu, basi utataka kitu kibaya, utafikiria tu dunia tu. Siku moja malaika walitumwa, malaika alitumwa aende akaulize watu wa aina mbili. Wa kwanza ilikuwa ni bakhili, wa pili ilikuwa ni hasidi. Hao watu wawili hao walijiliwa na malaika. Nataka unisikize vizuri hichi kisa. Wa kwanza ni bakhili. Bakhili maanake mtu ambaye hatoi, choyo kweli kweli. Wa pili ni hasidi. Hasidi ambaye anatamani mwingine aharibikiwe, yaani yeye asipate, lakini yule tu aharibikiwe. Watu wako kama hao, sio? Yaani mimi nisipate, lakini wewe pia usipate. Wako watu kama hao. Sasa alipokuja yule malaika akauliza na akamwambia, kile ambacho utaomba mwenzako atapata mara mbili. Kile ambacho wewe utataka Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa mara mbili, ama kitafanyika mara mbili. Kwa hiyo ukitaka ng'ombe 20, mwenzako atapata 40. Utaka nyumba 3, mwenzako atapata 6. Yaani kile ambacho utasema mwenzako atapata double yako. Sasa akaanza kuulizwa, bakhili, choyo, wataka nini wewe? Wataka nini? Kwa kuwa yeye ni bakhili, kwa kuwa ni mchoyo, akasema sitaki kitu. Ili mwenzake asemaje? Asipate. Ndio anajua nikisema nataka nyumba, ana mbili huyo. Nikisema nataka 20,000, ana 40 huyo. Kwa hiyo sitaki kitu. Hakuna mtu mbaya kama bakhili. Wallahi. Akaulizwa hasidi, wao wataka nini? Hebu sema wataka nini? Na kile ambacho utataka basi huyo atapata mara mbili. Akamwambia, mimi nataka unitoe jicho moja. Unipata hapo?
Umeelewa? Nataka unitoe jicho moja. Maanake yule mwenzake atatoa yote yote mawili atatolewa. Ndo shida na ubaya wa hasidi. Ambapo Mtume akakemea sana hii dhambi la husda, watu kuhusudiana, mpaka ikashuka aya kabisa ikakemea na sura ikakemea, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqaba min sharri nafathati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad. Sura nzima, kwa sababu ni mtu mbaya sana hasidi. Tunasema inna alhasada yakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhataba. Hasadi inakula mema unaoyafanya kama unavyokula moto kuni. Wewe hata uswali, ufanye zaka, uende hija, lakini una hasadi, hupati kitu kwa Allah. Vote hivyo ni habari manthura. Toa hiyo tabia ya hasad na kusudusudu watu. Kama wewe umekosa, basi yule mwenye kupata mwache apate tu, lakini utaenda mbio na yeye akose. Si tabia nzuri, si tabia nzuri. Waislamu tuache. Sasa tizama, Rabia anaulizwa wataka nini, na Mtume anasema nataka pepo ya Rasulullah, kisha pepo ambayo nitakuwa na wewe, sitaki mtu mwingine. As'aluka murafaqataka fil janna, nitakuwa naye peponi Rasulullah. Sikiliza Mtume alimjibu nini? Alimwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kama unataka kweli pepo wewe, basi nisaidie kwa nafsi yako kusujudu. Yani kwa lugha ya haraka haraka haraka, Mtume anamwambia swali, swali, tunataka pepo, swali. Masahaba walielewa mambo kama haya, wakafahamu kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho walipata nini? Walipata radhi za Allah, wakapata na pepo. Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada. Limadha tarahum ruk'an sujada? Limadha? Kwa nini? Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Unaona masahaba wanarukuu kweli kweli, wanasujudu kweli kweli, wanatafuta vitu vingi tu. Fadlan min Allahi wa ridwana, fadhila za Allah na radhi zake. Unataka kusujudu hapo, nataka Mungu awe na haya. Huwezi pata radhi kama huweki kichwa chini, huwezi. Sijida shekh. Na usipo sujudu sasa hivi utakuja kuambiwa yauma alqiyama sujudu, utashindwa wewe. Wa yauma yukshafu an sakin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Tapiga usiku, fulani, hebu sujudu, huwezi, umeshindwa, kwa sababu hapa duniani fursa ulikuwa nayo, lakini hukuitumia vizuri. Masahaba waliitumia, ndio maana unasoma tu hapa jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabba. Walisujudu, Allah akawaradhi na wao. Sasa na sisi tujitahidi, isi tu kila siku suala ni moja tu, kuna mengi ya kuzungumza ndugu zangu Waislamu.
Mengi mengi sana ya kuzungumzwa. Kwa natumai leo tutakuja mapema sala zote. Natumai leo tutakuja mapema salatu Ijumaa. Alafu suala lingine, tukija Waislamu tusikae nyuma, tujazeni safu ya mbele kwanza, kisha ifuate safu ya pili, ya tatu, wa hakadha. Tukiacha mapengo mapengo kama hivi, ndo mtu anatoka kule anakuwa anavuka vuka mabega anakuja huko mbele. Mtume amekataza mtu kupiga piga watu mabega ili aje mbele, amekataza. Lakini sisi ndo tunataka hivyo, kwa sababu tunaacha nafasi mbele. Iko huko mbele hakuna nafasi, yeye atakaa kule kule. Kwa hiyo tujazeni safu ya mbele, ya kwanza, ya pili, ya tatu, hivyo tusiache haya mapengo mapengo. Alafu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul majalisi mastaqbala bihi alqibla, vikao vizuri ni vile ambavyo watu wamekaa wanaelekea kibla. Mara nyingi wao huona watu wamekaa wanategemea, wanaelekea huku, wanaelekea huku. Mtume anasema msikitini watu wakaa wameelekea kibla, ndio sunna. Kwa hiyo hili nalo pia turekebishe Waislamu. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullah.